Alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bana, leo Daktari Dalali Hakwea Hakwea niko ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni wilaya Temeke, jimbo ni jimbo letu, jimbo jipya la Chamazi. Hapa naongea nikiwa nipo Kisewe. Hii Kisewe inapatikana ni karibu kabisa na Mbande ambazo zinapoishia gari za Kariakoo. Gari za Kariakoo zinapoishia shule ya Uhuru kwenda Posta, kutoka pale stendi zinapogeukia gari zetu za Kariakoo Kisewe ni kama mwendo wa dakika zisizopungua dakika zetu 5 kutembea kwa miguu, unakuja unaikuta nyumba hii hapa tajiri. Leo hii nakuletea nyumba kali sana kama unavyoiona katika skrini yako. Nyumba imenyoka, nyumba imeenda shule, nyumba imejengwa ikajengeka, nyumba kali sana. Unajua hii nyumba mpaka muda unavyoongea nayo tayari process zote ambazo tunasema ni za kumiliki hati miliki zimeshakamilika, zote zimeshakamilika, process zetu zote zimekamilika, na hati inakuja kutoka ikiwa inasimama katika miaka 99, mwaka mmoja, yani 99 ni mwaka mmoja kwa kutimiza miaka 100. Process za hati miliki zinakuja kutoka kwa jina lako kabisa, hati zimeshakamilika, ni wewe unakuja kununua. Kumbuka hati itatoka kwa jina lako. Kumbuka, unajua bei ya hii nyumba naileta kwa thamani ya shilingi milioni 85 tu, pesa za Tanzania. Usiogope bei. Swala la mazungumzo, swala la mapatano si juu yangu mimi, ni swala la tajiri anayekuja kununua na tajiri anayekuja na tajiri ambaye anauza. Mnakuja mnakaa chini, mnafanya makubaliano. Pindi mtakapokuwa mmekubaliana kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua, kumbuka we tajiri unanunua utatoa 5% kwa ajili ya Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka Daktari Dalali Hakwea Hakwea anapatikana pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Ndipo ninapopatikana Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ni kali sana tajiri. Bana, ninaposema nyumba ni kali na kuwa namaanisha nyumba ni kali, ni kali, ni kali mno sana. Nyumba imenyoka. Kumbuka nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita zisizopungua square mita, hii ni square mita 900. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 900. Nyumba process za hati miliki tajiri zote zimeshakamilika. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Narudia tena, napatikana pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Na kuletea nyumba. Tupa mazingira ya nje tajiri, kisha baadaye tutaingia ndani ya nyumba. Nyumba hii narudia tena tajiri, ipo Kisewe. Kutoka Kisewe zinapoishia gari za Kariakoo, shule ya Uhuru, kuja katika hii nyumba tajiri yangu ni dakika 5 kutembea kwa miguu. Nyumba ina mitaa miwili. Ina mitaa miwili. Kiwanja chake ukubwa ni square mita 900. Hati miliki tayari zimeshakamilika. Kumbuka unapokuja kununua tuna hati itatoka kwa jina lako tajiri. Kama unavyoona hapa tajiri, ni chumba ambao kwa niaba ya mlinzi, ni maamuzi ya kwako mwenyewe, utakuja utakibadilisha kukileta katika matumizi utakayokuwa umeyataka wewe mwenyewe binafsi tajiri. Tunazunguka nyumba kisha baadaye tutaingia ndani. Fatana na mimi niazime macho yako tajiri. Twenzetu. Haya ndo mazingira kama unavyoona tajiri, tunazunguka nyumba. Ninaposema nyumba ni kali, nyumba imenyoka, nyumba haina kipengele tajiri, nyumba ni kali sana. Ni jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo ni jimbo jipya la Chamazi tajiri. Nyumba kali sana. Nyumba imenyoka tajiri. Hichi ni choo cha nje kama unavyoona. Mazingira ni mazuri tajiri yangu. Kiwanja ni kikubwa, eneo ni kubwa, nyumba imenyoka tajiri, nyumba haina kipengele. Nyumba haina kipengele la aina yoyote tajiri. Nyumba ni kali, ni kali sana sana kama unavyoona tajiri yangu. Umeona mazingira haya? Hii sio nyumba ya kukosa kama pesa unayo. Nyumba ni kali sana tajiri. Ninapoongelea nyumba kali, hujua hii nyumba ni kali, sio nyumba ya kukosa. Huku ni jiko letu la nje. Matumizi ya kuja kubadilisha, hatukulazimishi ubakie na jiko lako la nje. Wewe utakuja kubadilisha matumizi kwa sababu nyumba itakuwa tayari ni mali yako. Geti la nje huku jingine kama unavyoliona, ambao ndio gari inapoingilia, gari inapotokea. Tutatoka mazingira ya nje, utapata kuona mtaa wetu. Fatana na mimi, niazime macho yako tajiri. Huu ni mtaa tajiri kama unavyoona. Mtaa wetu ndio hapa unavyoona, mtaa mkali kabisa, mtaa umenyoka. Mtaa umenyoka, mtaa umeenda shule tajiri. Gari inafika mpaka getini. Gari inafika mpaka getini.
Geti ndio hii hapa, nyumba ndio hii hapa, mazingira ni mazuri tajiri. Hiyo sio nyumba ya kukosa. Nyumba ina hati miliki, hati inatoka kwa jina lako, miaka 99. Nyumba kama unavyoona tajiri yangu, nyumba ni kali, nyumba ni nzuri, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 85 pesa za Tanzania. Kumbuka mazungumzo ni mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Mimi kazi yangu dalali ni kukuletea tu bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Swala la kuja kupatana, mnakuja kukaa meza moja kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Kumbuka service charge ya kuonana na mimi Daktari Dalali Hakwea Hakwea ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kumbuka shilingi 30,000 hiyo utapelekwa kwenye nyumba hii hapo utakaoiona, utapelekwa kwenye nyumba nyingine na nyumba nyingine mpaka pale taji lako litakapokuwa limepatikana. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja, fatana na mimi, niazime masikio yako, niazime macho yako tajiri. Tunakwenda kuiangalia nyumba yetu ndani, jinsi ilivyojengwa na jinsi ilivyojengeka. Twenzetu moja kwa moja, tunaingia ndani. Hapa ninapoingia tajiri, hapa ni jikoni. Ninavyosema nyumba ni kali. E bana, nyumba ni kali sana tajiri. Ninaposema nyumba ni kali, nyumba ni kali sana tajiri. Hapa ni jikoni. Jiko kali, jiko limenyoka, jiko halina kipengele. E bana, store ni hii hapa kama unavyoona. Store ni nzuri sana, store na mazingira mazuri, nyumba ni safi, mwenye nyumba ni msafi, nyumba ni kali, nyumba imenyooka, nyumba haina kipengele. Bei ya nyumba imeanzia shilingi milioni 85. Mazungumzo ni mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Nyumba hii hapa tajiri yangu. Njoo kague nyumba, njoo tazame nyumba, ukiwa umependa mtakaa chini na mwenye mali, mtafanya mazungumzo. Kumbuka 5% itatoka kwa upande wa tajiri anayeuza, anayenunua. 5% itatoka kwa upande wa tajiri anayenunua kwa ajili ya Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Na hata kama utapenda sofa hizi, tutakaa chini tutafanya makubaliano, ila kwa sasa tunatangaza nyumba tu, sofa haziko katika bajeti hiyo, wala TV haiko katika bajeti hiyo. Kama unavyoona nyumba ni kali sana tajiri yangu. Hapa nipo sitting room na dining kama unavyoona, nimetoka dining kule nimekuja sitting room tajiri yangu. Nyumba yetu inamiliki vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu vya kulala, kumbuka vyumba viwili ni master bedroom tajiri. Vyumba viwili ni master bedroom. Chumba kimoja ni chumba cha kawaida. Nyumba hii hapa tajiri yangu, Daktari Dalali Hakwea Hakwea, niko ndani ya nyumba, ni pande za Kisewe zinapoishia gari za Kariakoo, gari za shule ya Uhuru, gari za Posta, ndipo nilipo leo hii. Hii ni Dar es Salaam. Hapa naongea nikiwa niko Kisewe. Chumba chetu cha watoto hichi hapa kama unavyoona. Vyumba vya kizamani kabisa, vyumba ni vikubwa, vyumba vimenyooka, vyumba vimekwenda shule tajiri. Vyumba havijabanwa banwa wala havijajibana bana vyumba tajiri yangu. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa. Umeona? Chumba chetu cha pili ni hichi hapa tajiri. Kama unavyoona. Mazingira ni mazuri, vyumba ni vikubwa, vyumba vimenyooka, kila chumba na feni, kila chumba na mazingira yake mazuri tajiri. Hii unaikosaje kama pesa unayo? Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twende katika chumba cha baba. Kwanza kabla ya yote tunaingia katika toilet public. Hii hapa ni toilet public tajiri kama unavyoona. Ukiachana na toilet public, hapa ni bafuni, sehemu ya kukogea. Daktari Dalali Hakwea Hakwea huyo hapa. Twenzetu katika chumba cha baba. Chumba cha baba ni hichi hapa tajiri kama unavyoona. Tunaingia katika chumba cha baba hichi hapa. Chumba ni kikubwa sana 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 tena sana, kimekamilika, kina kila kitu, kina mandhari mazuri, mazingira ni mazuri tajiri yangu. Unasemaje? Njoo na milioni 85 nikuachie nyumba, njoo ukague nyumba, ukiwa umependa unakaa chini na mwenye mali, tunafanya mazungumzo tajiri. Unakaa chini na mwenye mali, tunafanya mazungumzo. Hii nyumba sitaki uikose kama pesa unayo. Nyumba imenyooka, nyumba haina kipengele, kipengele uje na choe tajiri. Bei ni milioni 85, haina kipengele. Njoo kae chini na mwenye mali, mfanye mazungumzo tajiri yangu. Namba za simu ni 0713 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96 tajiri. Nyumba imekamilika.
Mpaka hapa mimi nasema kazi ni kwako tajiri. Nyanyua simu, piga simu, njoo nikuchukue nikupeleke kwenye nyumba ukafanye ukaguzi, kisha mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. One love.